بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika silsila ya durus Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiiullah Saleh alayhi salatu wassalam, aliyetumilizwa kwa watu wake Thamud. Na kama tulivyoachia jana, kuwa leo biidhnillah taala tutaeleza kaifa qutilat an-naqa, walimuua vipi yule ngamia ambayo waliletewa kama muujiza aliyopewa mtume wao Saleh alayhi salatu wassalam. Nitafunguza kama tulivyofanya jana na aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza pia kwa kifupi yale yaliyojiri baina ya watu wa Saleh na ngamia aliyewekwa kuwa ni muujiza wa mtume wao Saleh alayhi salatu wassalam. Katika suratu Shams Allah subhanahu wa ta'ala kwa kifupi ameeleza takriban kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa maneno machache kabisa, aliposema kadhabat thamudu bitagwaha, kina Thamud walikadhibisha kwa sababu ya upotofu wao. Idhim ba'atha ashqaha, aliposimama muovu wao mkubwa na wao wakamuunga mkono. Faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqiyaha, hapo mtume wa Allah alipowaambia huyu ni ngamia wa Allah, mwacheni anywe maji fungu lake kama ilivyokuwa sharti la huu muujiza. Fakadhabuhu fa'aqaruha, lakini walimkadhibisha mtume wao na wakamchinja ngamia. Fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, kwa Mola wao aliwaangamiza wote kwa sababu ya dhambi zao na akawafuta kabisa. Wala yakhafu uqbaha, wala yeye Allah subhanahu wa ta'ala haogopi matokeo yake, angamizi ya mbali wote, akubakishwa hata mmoja. Wataja ahlul ilmi bitarikh, ingawa haya tutakayoyataja tutanguliza kusema kuwa ni katika yale yanayotajwa katika tarikh, lakini hakuna dalili sahihi, bimaana hayakutajwa kwa tafsili hii katika Qur'an wala Sunna. Dhakara ahlul ilmi أن هذه الناقة قتلتها امرأة يقال لها صدوق بنت المحيا. Wataja wanawavyuoni wa tarikh kuwa aliyemuua huyu ngamia ni mwanamke ajulikana kwa jina la Saduq bint al-Muhayya, na mara nyingi habari hizi wazitoa kwa al-Israiliyat. وهذه المرأة Jaat lirajulin yuqalu lahu Misra ibn Muharrij fa'aradat nafsaha alayhi. Na mwanamke kanat imraa jamila, alikuwa ni mwanamke ana uzuri sana. Akaja kwa bwana mmoja aitwa Misra ibn Muharrij kumtaka amuoe, lakini kwa sharti. Kila mmoja ataka kumuoa mwanamke, lakini yeye ana sharti kwa huyu bwana. Akamwambia, mahri naqatu Salih, mahari yangu nataka umuue yule ngamia wa Salih muovu. Na wengine wataja kisa kingine tofauti na hiki, kuwa ni mwanamke kwa jina ni Unaiza, wa hiya ajuz laha arba'u banat, ni kinyanya kilikuwa na binti wanne. Fajaat lirajulin yuqalu lahu Qaddar ibn Salif, na hii pia wataja katika wanaovyuoni wa tarikh na tafsir. Faqalat lahu uzawijuka ayya banati shi'ta in qatalta naqata Salih, nitakuozesha binti yoyote yangu naitaka, lakini umuue ngamia wa Salih. Kwa hivyo wataja hivi visa na wataja kuwa wote wawili wa Misra na huyu Qaddar ijtamaa hadhani wada'aya qaumahuma, walikusanyika wawili wakawa walingania jamaa zao kuwa tumuweni ngamia wa Salih. Fastajaba lahuma sab'atun akharun, wakakubali wito wao watu wengine saba, wakawa ngapi hao? 9. Na ndio hao waliotajwa katika suratu An-Naml, wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Na hao tutakuja kuwazungumzia insha Allah taala katika mpango wao wa kumuua Saleh alayhi salatu wassalam. Almuhim, yule ngamia alikuwa akinwa maji siku moja, siku ya pili wao wakitumia maji katika kile kisima. Alipokunwa siku yake akawa yotoka katika kunwa maji, ramaha Misra bisahmin, yule Misra akamtupia chembe ya mshale kumuua. Fawaqa'a as-sahmu fi saqiha, yule mshale ukamdunga katika mguu wake yule ngamia. Wakatoka wanawake wawahimiza waume zao wamuue yule ngamia. Wasirna yasihna binnas uqtulu an-naqa, piga kelele muweni ngamia bwana, tabu gani siku moja maji twanywa sisi, siku moja yeye. Na Saleh amekazana, ni mtume, ni mtume, uli mbali ngamia. Faqama ilayha Qaddar ibn Salif, hadha alladhi dhakarnahu, fashadda alayha bisayfi fakharrat saqita, tu upanga akampiga kwa upanga mpaka kamuua. Haya tuliyoyataja القرآن والسنة لم يأتي فيهما ذكر لهذا التفصيل. Hii tafsiri yote haikuja katika Qur'an wala Sunna. وإنما ذكرت الناقة وحدها, metajwa yule ngamia na kuwa ameuawa. Fallahu a'lam. Almuhim, walimuua yule ngamia. Wa'aqiru an-naqa akhbara anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yule alimuua ngamia huyo Mtume sallam alimtaja katika sunna, alimtaja. Faqala intadaba laha rajulun dhu 'izzatin wa mana'a fi qaumihi ka Abi Zam'a. Hakumtaja kwa jina, sema aliyesimama kumuua yule ngamia Akataja sifa zake, intadaba laha rajulun dhu izza, ay annahu qalilun mithluhu, yani ni mtu ambaye ni wachache mfano wa mtu kama huyo katika wale watu wanaoangaliwa kwenye kabila la Thamud. Wa manaa, yani sahibu au sahiba quwwa, ni mtu alikuwa na nguvu katika kabila lake na alikuwa na cheo, watu wakimheshimu. Huyu ndio alisimamia katika jambo la kumuua. Na kama tulivyotaja katika suratu Shams, Allah subhanahu wa ta'ala sema kadhabat Thamud bitaghwaha idhim ba'atha ashqaha, aliyemuua ngamia wa Salih ni mmoja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema fakadhabuhu fa'aqaruha, akataja kwa jamaa kuwa waliomuua ni kama kabila zima la Thamud. Fanasaba al-aqr ila al-jami' kwa hivyo akanasibisha kitendo cha kuuawa kwa ngamia kuwa wamemuua wote. Na katika suratul A'raf Allah subhanahu wa ta'ala sema fa'aqaru an-naqata wa'ataw an amri rabbihim, fa'aqaru an-naqa fanasaba al-aqr ila al-jami' wala hakumnasibishia yule Qaddar ibn Salif au Misra' ibn Muharrij, wa inma nasabahu ila jami'i Thamud, akanasibisha kitendo kile kilifanywa na Thamud wote. Kwa nini? Wadhālika liridha aljami' biqatl an-naqa, sababu wote waliridhia kule kuuawa kwa yule ngamia. Ndio ikaja kutoka kwa Qatada rahimahullah ta'ala as-Sudusi qala inna 'aqira an-naqa qala la aqtuluha hatta tardaw jami'a, simui mimi mpaka turidhiane sote tukubaliane kuwa tomuua tomuua. فجعلوا يذهبون ويسألون الناس حتى كانوا يدخلون على المرأة في خدرها, wakawa wazunguka nyumba baada ya nyumba, semaje tumue au tumue, muue tu. Na watu waovu mpaka wanawake walio wanawali wale pia waulizwa, kila mmoja akiulizwa katika wanawake pia, atardhaina an tuqtala an-naqa, taqulu na'am. Mpaka watoto pia, atardha an tuqara an-naqa, wasemaje tumue ungamia? Na watoto wakiwa na watu wazima wasema ndio, na wao pia ndio. Falidhalika nasaba Allah tabaraka wa taala hadha alfi'l ila jami'i Thamud, sababu hiyo Allah akanasibisha kitendo kwa Thamud wote. Na mfano tukio hili lilitokea wakati wa Umar al-Khattab radhiallahu anhu alipouawa mtu Sanaa, ikawa hukumu ya yule aliyeua na yeye pia auawe. Na akataja Umar radhiallahu anhu kuwa law ijtama'at ahlu Sanaa ala qatli rajulin laqataltuhum jami'an, watu wa Sanaa wangekusanyika wote kwa ajili ya kumuua mtu mmoja, wakakubaliana tumuue, wakamwambia mmoja tuua, ningewaua wote wote. Kwa nini? Kwa sababu hukumu yao ni ile ile, kwa sababu walishirikiana. Ni kama leo mtu atume mtu nenda kamue fulani, amlipe nenda kamue fulani, akaenda kamua, yeye pia yuingia katika hukumu kuwa ni muuaji, si yule aliyebashir peke yake, na wewe ambaye umepeleka watu wakamuue pia umo, kwa hujasalimika katika hilo. Tizama katika sura Al-A'raf aya ya 77, Allah subhanahu wa ta'ala yakul فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. Na wakamuua yule ngamia na wakaasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakasema ewe Salih, tuletee unaotuahidi ikiwa wewe ni miongoni mwa mitume. Sasa tutakuona nini? Adhabu. Ulisema tukimuua huyu ngamia tutaadhibiwa. Sisi twamuua, baada ya kuwa tushamuua, hebu tuone wewe Saleh, tuletee ile adhabu uliotuambia itatupata ikiwa wewe ni katika mitume. Wallahi, kama kuna kufur na inad, huu ni mfano mzuri wa watu walio na kibri na inad kupita mipaka, waliyadhu billah, na ujinga wa hali ya juu.
Tizama, wamekusanya katika maneno yao kufr ya wazi na ujinga wa hali ya juu ambao hakuna mfano wake. Jambo la kwanza, khalafu amra Allah wa amra rasulihi Salih alayhi salatu wassalam, li'annahu qala wala tamassuha bisu. Mtume wao aliwaambia msimguse huyu ngamia kwa jambo lolote baya, mwacheni vile vile. Fahum lam yaktafu bimassiha bisu hatta aqaruha, hawakutosheka kumgusa kwa baya tu, wakamuua haswa, wakavunja amri ya Allah na mtume wake. Tena wakafanyia istihza juu na mtume wao, wakamwambia in kunta minal mursalin, ikiwa wewe kweli ni mtume hebu tuletee adhabu. Kisha istajalu wuqua ala adhab, wakataka haraka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Ndani kuna istihza, ndani kuna kitendo cha wazi cha kukhalifu amri ya Allah na mtume wao alayhi salatu wassalam, ndani kuna kufanya ujinga wa hali ya juu. Na hii ndiyo hali ya makafiri katika kila zama, fi kulli zamanin wa makan. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasana wa qad khalat min qablihim al-mathulat. Wengi walipita kabla yao, Allah aliwaangamiza. Hawa wafanya haraka adhabu ya Allah iwajirie. Makuraish walipojiliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tizama kwa jeuri waliokuwa nayo, wasema nini? Allahumma wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik. Waliposema Makuraish kusema ewe Mola wetu, ikiwa aliyokuja nayo Muhammad ni haki kutoka kwako, ikiwa ni haki kweli, fa amtir alaina hijaratan min as-samaa, basi hebu tuteremshie mawe kutoka mbinguni, au itina bi'adhabin alim, au tuletee adhabu kali yenye kuumiza. Usawa walikuwa wasema nini? Wangesema Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indika fahdina, ikiwa hii ni haki kutoka kwako basi tuongoze sisi tuifuate kama kweli ni haki. Na hawa vile vile pia kama walivyofanya watu wa Saleh na Makuraish pia wakasema maneno kama haya, itina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Kwa wakaiomba adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala iwateremkie. Baada ya kumua, kuwa washamua tayari yule ngamia na istihza waliomfanyia Mtume Saleh alayhi salatu wassalam. Sasa tukio la pili kufuata, muhawalatu qatli nabiyillahi Saleh, wakajaribu kumuua mtume wa Allah Saleh alayhi salatu wassalam. Na tukio hili amelitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Naml. Katika suratu An-Naml kuanzia aya ya 45 Allah subhanahu wa ta'ala azungumzia walaqad arsalna ila thamuda akhahum salih, mpaka akafikia kusema qala ya qaumi lima tastajiluna bisayyi'ati qabla alhasana. Akasema Saleh kuambia jamaa zake, enyi watu wangu, kwa nini mnauhimiza uovu kabla ya wema? Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Qalu tayyarna bika wa biman ma'ak. Na hapa sasa wakasema tumepata bahati mbaya, nuksi, na nuksi sisi hilo tupata tuona ni wewe ndio sababu. Sababu Allah aliwakatizia mvua ikawa hainyeshi baada ya wao kumua ile ngamia. Adhabu yaja, haiji unavyotaka wewe. Hata kuna yule bwana omba, ya Rabbi, kabla ya Ramadhani sijui manganya sijui nani yule sele nani afle mbali kabla. Si unavyotaka wewe. Usimwambie Allah fanya hii wakati fulani. Hata mtu akiwa dhalim pia, ikiwa umwapiza basi ni kumwapiza Allah subhanahu wa ta'ala atafanya pale ambapo anapotaka yeye. Kwa si kusema saa hii nataka saa hii, na ndio kosa ambalo baadhi ya watu hufanya katika dua, Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta. Usituachie katika sehemu yetu hii kabla sisi kuondoka dhambi isipokuwa utatusamehe. Lakini kuna moja huo waiomba wasema wala aziban illa zawajta, wala kapera ni bachelor isipokuwa utamuozesha. Yani pale pale msikitini ataozeshwa hapo hapo tu, fi maqamina hadha. Ushamuona nani ameozeshwa hapo hapo baada ya dua hiyo? Sema dua nyingine makosa ndani yake. Kwa hiyo hawa mwanzo wakakatiziwa mvua hakuna. Wakasema nuksi yote, maanake walikuwa na itikadi ya tatayur wao, yote ni Saleh na wale waliomwamini. Hawa ndiyo sababu ya sisi kupatwa na haya na utupata. Qalu, tena wakasema wazi, qalu tayyarna bika wa biman ma'ak, tumepata bahati mbaya kwa sababu yako wewe na wale walio pamoja na wewe. Qala ta'irukum 'inda Allah, akawajibu ukorofi wenu uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi? Ni nyinyi ndiyo sababu ya hayo yaliyowapata kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Bal antum qaumun tuftanun, lakini nyinyi ni watu mnaojaribiwa, mko kwenye mtihani nyinyi. Na hivi ndivyo walivyosema watu wa Firaun kumwambia nani? Musa alayhi salatu wassalam. Yatayaru bi Musa wa man ma'a. Na hivi ndivyo ilivyo mpaka leo, si kesho la kesho kutu. Siku moja nakumbuka niko Hadramaut, nimepanda taxi, yule bwana ameweka mziki. Nikamwambia kwa hisani zako dereva, zima mziki. Kitu cha kwanza akaniambia ashab Muqbil, ashab Muqbil, yani watu wa Sheikh Muqbil, kulli shay haram عندكم. Nikamwambia la la, si ashab Muqbil, nasikia dhiki tu ukiweka mziki, nasikia fujo tu katika masikio, si lazima. Maana ningesema mimi Sheikh Muqbil ni sheikh wetu, basi hapo hapo angeongeza zaidi ya sauti na hata niudhi na utashuka wapi kwenye jangwa lile. Akazima. Kisha akasema hivi, wallahi kutoka hawa watu wanaojifanya watu wa sunna wankuja hawa, mvua inyeshe tena Hadramaut. Tunasema hivi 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 wanazungumza hapo. Lakini ngojeni mwape siri. Ilikuwa mkipata mvua kwa sababu mlikuwa mmazuka, hamjui, majahil. Allah akiwaletea mvua kwa sababu hamjui kile mnachokifanya ni makosa. Ilipowajieni haki mkaikataa, mvua ikakatwa. Sababu sasa mshajua pale mlikuwa majahil mwaletewa, lakini mlipoijua haki kisha mkaikataa ile haki, sasa ndio mvua haiji. Sasa msiwasingizie watu wa haki, ni nyinyi wenyewe. Na kisa cha Yasin wale qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum, mmekumbushwa ndio msema kuwa hawa ndio walileta ukorofi na hawa ndio nuksi yao. Kwa sababu kabla ya hapo mlikuwa hamjui, sasa mshajua mkakataa ile haki, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawaonja na mtihani. Allah asema wakana fil madinati tis'atu rahtin, na walikuwemo mjini watu tisa, yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Hawa watu tisa hawa walikuwa wakifanya ufisadi katika ardhi wala hawafanyi la maslaha hata moja, waharibifu kabisa. Hawa watu tisa wakakaa wakaambizana baina yao, qalu taqasamu billah, wakasema apishaneni kwa jina la Allah. Kwa mtu aseme walikuwa hawamjui Allah, wajua Allah aliwaumba, mpaka waapa kwa Allah. Lanubayitannahu wa ahlahu, tutamshambulia usiku. Lanubayitannahu, tutamshambulia wakati wa usiku, wa ahlahu, yeye na watu wake, yani yeye na mke wake na watoto wake, tuwavamie usiku ili tuwaue tuwamalize. Thumma lanaqulanna liwaliyi, kisha tutawaambia jamaa zake, familia yake, wale wali wake, warithi wake, kama ni ami yake, ni watoto wa ami yake na nani, wale jamaa zake. Kumaanisha kuwa Saleh alikuwa na kabila lenye nguvu, si mtu dhaifu, na wao walikuwa wakiliogopa lile kabila. Kwa hiyo walikuwa hawezi kumgusa isipokuwa wapange makr, mipango.
Sema kisha tutawaambia jamaa zake, ma shahidna mahlika ahlihi, sisi hatukuona maangamizo ya watu wake, walikuja usiku wakavamia, sisi hatukuwaona. Wa inna lasadiqun, na sisi bila shaka tunasema kweli. Haya madai tunaodai ni kweli. Allah asema wa makaru makran wa makarna makra wa hum la yash'urun, basi wakapanga mipango yao na sisi tukapanga mipango yetu na wao hawatambui. Wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Mwisho fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, basi angalia ulivyokuwa mwisho wa mipango yao. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, ya kwamba tuliwaangamiza wao pamoja na watu wao wote. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu, basi hizo nyumba zao ni tupu kwa sababu ya walivyodhulumu. Inna fi dhalika laayatan liqaumin ya'lamun, bila shaka, hakika bila shaka katika hayo yapo mazingatio kwa watu wanaojua. Hiki kisa Allah subhanahu wa ta'ala amekieleza katika suratu An-Naml cha watu wa Thamud kupanga uovu mkubwa zaidi kuliko ule wa kuua yule ngamia, ambao ni uovu wa kumuua mtume wao Saleh alayhi salatu wassalam. Tayeb. Qaumu Saleh walishindwa kumuua Saleh alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akamwepusha. Na kumwepusha kwake Saleh alayhi salatu wassalam kukafuatia na kuwaadhibu watu wa Thamud. Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia adhabu watu wa Thamud. Ilikuwaje adhabu yao? Aliwaadhibu vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Naomba hilo tutakuja kulimalizia insha Allah taala kesho, kisha tutaeleza ad-durus wal ibar fi qissati Saleh, kisha kesho kutwa moja kwa moja tuingie katika qissatu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kutaeleza insha Allah taala namna gani aliwaangamiza Allah subhanahu wa ta'ala watu wa Thamud. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.